Mimi jina langu naitwa Athumani Abdurahmani Rwambo, na nimefarajia kwa sababu gani? Kuna neno hapa tumelisikia na mpaka sasa linaonekana kwamba tu watu wanapita, lakini wanatuambia hapa mwaka huu mkataka salfa ya korosho mwende Kimanzichana. Sasa mtu kama mimi uwezo wangu mdogo, Kimanzichana ninakwenda nauli mpaka ukafika hapa mfuko Shungubweni 90,000 80,000, heka yenyewe ya kwangu moja, na hiyo hiyo tunagawana na wale wanaokuja okota usiku. Hebu tupe ukweli kabisa, nini kimesibu mfuko huu wa pembejeo kupelekwa Kimanzichana?
Tulilifanya kosa na sio nyinyi mnalalamika, maeneo mengi ya huku yanalalamika. Salfa ilikuwa moja kwa moja imekwenda ghala la Kimanzichana. Kwa hiyo tumerekebisha kwa sababu wale wenzetu wa ushirika tulipouliza wa bodi ya korosho ndio walichagua ghala la Kimanzichana. Sio kweli, ni sisi wenyewe. Bodi ya korosho lilijuaje ghala la Kimanzichana? Maana sisi ndio tulipeleka kule. Kwa hiyo tumeliona, tumerekebisha. Mwaka ujao salfa itakuwa Mkuranga. Mkuranga itakuwepo kituo na Kimanzichana kitakuwepo kituo. Kwa hiyo hawa huku watakwenda huku na hawa huku watakwenda huku, watakuwa karibu. Kwa hiyo hilo halina tatizo wazee wangu. Kopeni mikopo ya korosho, limieni korosho, fufueni korosho. Ndio uhai na ndio mnasomesha.
Ombi langu, ombi kwamba Shungubweni tunateseka, kuteseka kwetu kiusafiri. Usafiri kutokana na mazingira ya njia. Njia yetu hairidhishi, si mzuri. Tumekaa kikao hapa na mheshimiwa diwani ili wenye magari watupunguzie nauli baada ya 4,000 iwe 3,000. Lakini juzi na jana waliweka mgomo Temino kwamba gari haziji kwa shilingi 3,000 mpaka shilingi 3,500. Sasa je, waheshimiwa nyinyi mnatusaidiaje kutokana na njia yetu? Kwa sababu amepandisha bei kutokana na usafiri wa njia mbovu. Kwa hiyo mnatusaidiaje wananchi wa Shungubweni kwenye usafiri?
Hasa usafiri maana yake ni njia mbovu. Tunatengeneza kipindi hichi pamoja, barabara zimehama halmashauri. Sasa hivi kuna chombo kinaitwa TARURA. Yaani serikali imeunda chombo ambacho kinachosimamia barabara tu, ambacho kinaitwa TARURA, barabara vijijini. Lakini mimi bahati nzuri, mimi mkurugenzi, DC, mbunge ndio wajumbe katika vikao vyake. Kwa hiyo katika bajeti ya mwaka huu barabara tunaitengeneza. Wala msiwe na wasiwasi, mtapita kwa wakati wote. Kwa hiyo tunaitengeneza, mtapita na usafiri, pengine huyo mtu anataka kupunguza bei atapunguza. Kwa hiyo katika bajeti ya 2017 18 imo barabara ya Shungubweni. Kwa hiyo tutaitengeneza.